Wewe ni miongoni mwa wanawake mashujaa. Unajua mwingine inakuwa ngumu sana kukubaliana na ile hali ambayo anakutana nayo. Daktari amezungumza hapa, mwingine anajitoa uhai, anatengwa, kwa hiyo anajikuta hana sehemu yoyote ya kuegemea, anafikiria negative zaidi.
Sasa inategemea na yeye mazingira yake, tuambie alipata kwenye mazingira gani na jamii yake iliyomzunguka.
Sasa ndio nilikuwa nataka kuja hapa hapo. Sawa kabisa. Karibu.
Asante.
Mm.
Kwa majina naitwa Lilian Maluki.
Mm.
Asante kwa kutukaribisha. Ilikuwa mwaka 2013 nilipata ujauzito. Baada ya kupata ule ujauzito, nilipofika kipindi cha kujifungua nikapelekwa hospitalini. Baada ya kufika hospitali kweli uchungu ulikuwa umepamba moto.
Mm.
Nikapelekwa leba, lakini baada ya kupelekwa leba, yani sijui niseme kwa Kiswahili kizuri ni kwamba dokta aliyekuwa muda ule anatakiwa anihudumie, muda wake ulikuwa umeisha. Kwa hiyo akawa amekuja mwenye zamu yake.
Mm.
Sasa yule alipomuona yule mwenye zamu yake akamwambia, bwana huyu yuko tayari tayari hapa, kwa hiyo muhudumie, mimi zamu yangu imeisha.
Mm.
Sasa akaondoka. Alivyoondoka yule aliyomwacha mwenye zamu yake akachelewa, yani kujiandaa kwa ajili ya kwa sababu mimi nilikuwa niko tayari tayari.
Mm.
Sasa wakati yeye bado yuko katika heka heka ya kuvaa gloves nini, mtoto akawa ametoka mwenyewe.
Mm.
Yani alichelewa kunipatia huduma. Laiti kama angejua yule wa kwanza angeendelea tu kunimalizia.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa mtoto yule kutoka ndo akawa ameharibu kila kitu.
I see.
Kwa sababu alitoka kwa spidi sana, tena nusu hata alidondoke.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo ndo baada ya hapo mimi nilikuwa sijajua kitu chochote, na hisi hata na yeye alikuwa hajajua, kwa sababu alinitoboa mpaka kuna tundu, naona dokta atakuwa anajua vizuri, kuna tundu ambalo kuna damu ambayo ni hatarishi sana kwa maisha ya mama mjamzito. Kwa akawa amenichana sehemu ya haja kubwa mpaka haja ndogo,
Mm.
Mm.
na ile tundu ambalo linasababisha ile damu itoke kwa ndani. Kwa hiyo nikawa vyote vinatoka kwa pamoja, japokuwa alinihudumia akanishona, lakini alishona kwa juu, hakujua kama ndani kumeathirika.
Mm. Kuna matatizo ya.
Baada ya hapo nikapelekwa wodini na mtoto wangu, lakini sikuwa na furaha na mtoto. Sasa mtoto analia huku bado nasikia maumivu huku vitu naona vinashuka tu. Yaani ukikaa dakika mbili, yani si kawaida, kwa sababu sio kwamba ni uzazi wangu wa kwanza.
Mm.
Ulikuwa sio uzazi wa kwanza, lakini sasa nikasema mbona uzazi huu uko tofauti?
Mm.
Sasa nafanyaje? Kila dakika mimi naenda
Washroom.
ya washroom, lakini kila nikirudi dakika mbili mpaka wenzangu wananiuliza, mbona uko hivyo?
Mm. Mm.
Nikamwambia kwa kweli naona kama siko sawa.
Mm.
Akaja daktari ambaye alikuwa ananichekicheki ya ultrasound, mama mmoja hivi, akaniambia, Lili vipi? Nikamwambia da, naona kama siko sawa. Ikabidi wanirudishe tena leba.
Mm. Mm. Mm.
Kufika kuniangalia dawa, akasema kweli unahitaji msaada wa haraka.
Mm.
Wakaenda kuitwa madaktari, walikuja kama sio saba, walikuwa ni watano. Wakaja pale kuniangalia, maana hawaelewi sasa sehemu ya haja ndogo wapi, sehemu ya haja, yani vyote vimechanganyikana.
Mm.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo, maana tena pale hamna ganzi, inabidi nipate huduma ya haraka haraka.
Yeah.
Kwa kweli maumivu niliyoyapata
I say
Mm.
sitakaa nikayasawa, asante sana, lakini nilijipa moyo nikasema kwa sababu nahitaji kupona na mtoto ananihitaji.
pole sana. Mm.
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 Kwa hiyo nikajipa ujasiri, nilikuwa sana naliitia jina la Mungu, jina la Yesu. Naomba tu nitie nguvu, maumivu unayoyapata sio kitu, nahitaji tu kupona.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo walijitahidi pale, wakajitahidi wakaziba lile tundu linalotoa damu kwa ajili ya maisha yangu ili yawe salama.
Mm.
Walivyomaliza hapo nikarudishwa wodini. Kurudishwa tena wodini nimekaa, lakini zile damu zikawa zimekata.
Mm.
Lakini haja kubwa ikawa bado inaendelea.
Mm.
Dakika mbili nimechafuka. Dakika mbili sasa nakuwa sielewi, labda uzazi huu ndo umekuwa hivyo.
Mm.
Baada ya masaa yao ya uzazi nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikakaa. Lakini baada ya muda nikamwambia mamangu, maana muda wote nilikuwa na mamangu, nilikuwa na mume wangu.
Mm. Mm.
Nikamwambia mama, lakini naona kama hali yangu sio nzuri, japokuwa amenishona, lakini kumepona tu sehemu nyingine, lakini sehemu nyingine naona
Mm.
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 bado kupo wazi.
Mm.
Kwa hali ya mwanamke inakuwa kidogo unaona hata mwenyewe uko tofauti, yani
Mm.
Mtihani.
ukikaa, yani unaona kabisa uko tofauti.
Mm. Mm.
Ikabidi wanirudishe tena hospitali pale pale nilipojifungulia. Kufika pale wakanicheki, wakasema kweli huyu anahitaji tena msaada.
Do.
Wakanipeleka tena theater. I say, yani maumivu yakawa tena zaidi ya yale.
Mm.
Mm.
Yani kwa kweli nilitoka pale nilishindwa hata kukaa hivi kwenye gari, nilikaa kama ng'ombe.
Mm.
Mm.
Nimefika nyumbani, majirani, unajua tena Uswahilini, majirani, huyu atakuwa, unajua mzazi kujifungua, uzazi kwa unakusumbua, akwambia mambo yanakuwa mengi, huyu ameathirika, huyu
Mm.
Mm.
hivi.
Mm.
Yani nikawa napewa maneno mengi.
Maneno tena yale.
Mm.
Chota mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela,